Habari za muda huu, habari za siku. Ni siku nyingine tena. Leo tupo katika shamba letu la Active Project, shamba namba 2 ni open field, na hapa tumepanda zao la nyanya. Kwa hatua ya awali tuliwaonyesheni namna ambavyo tunaotesha miche mpaka hatua ambayo tumefikia kupandikiza miche yetu. Na hatua hii sasa tunaanza hatua ile ambayo tunawekea mbolea kwa awamu ya kwanza, mbolea ya DAP, mbolea kwa ajili ya kupandia. Ile mbolea tunaiweka wiki 2 baada ya kuotesha miche, ili miche iwe tayari imeshashika chini vizuri, ndio mbolea tuiweke iweze kufanya kazi vizuri. Baada ya muda tulifanya palizi. Palizi ya kwanza ambayo imeendelea mpaka sasa hivi hapa ilipo, miche yetu inahitaji palizi ya pili, na leo tunaweka mbolea kwa ajili ya kuzalia ambayo inarutubisha maua, lakini pia inarutubisha matunda yatakayozaliwa. Hii mbolea ni mchanganyiko wa mbolea mbili ambayo nimeweka CAN na NPK. Wewe mpenzi wa kilimo na unaendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu, kipindi hiki ndio unatakiwa ufuatilie kwa ukaribu sana mazao yako, kwa sababu ndicho kipindi ambacho mkulima anaanza kufanya utabiri, kwa sababu ya kuangalia maua ambayo yameweka katika zao lako, lakini pia matunda ambayo yapo. Na kipindi hiki ndio kipindi ambacho wadudu wengi wanaingia shambani, wadudu ambao ni rafiki kwa ajili ya maua, lakini pia wadudu waharibifu kwa ajili ya maua. Kwa hiyo unatakiwa kipindi hiki utumie muda wako mwingi kulifuatilia zao lako, uweze kupiga mbolea, uweze kupiga dawa, lakini pia uweze kupalilia ili mradi kupunguza wadudu wasiweze kuingia katika shamba lako.
Okay, kama unavyojionea hapa sasa miche yetu imeshaweka maua vizuri, na kazi iliyopo mbele yetu ni kuifungia miti na kamba ili hata inapokuwa inazaa matunda yasiyo yanagusa chini, kwa sababu yanapogusa chini unaweza ukasababisha magonjwa ya fungus na matunda hayo yakaharibika. Lakini pia utawapa nafasi wadudu ambao wanatambaa kuweza kuyafikia vizuri. Kipindi hiki ambacho nyanya zetu zinaweka maua ndiko kipindi ambacho mkulima unatakiwa ujitahidi sana kupiga dawa mbalimbali, hasa dawa za wadudu pamoja na dawa za ukungu, kwa sababu changamoto ya wadudu na changamoto ya ukungu imekuwa kubwa sana kwa wakulima walio wengi, kutokana na wengi wao wanashindwa kuandaa miche tangu ikiwa midogo. Kwa hiyo inapohamishiwa ikiwa shambani inakuwa tayari ipo na ukungu. Sasa kipindi hiki ambacho miche imekuwa mikubwa kama unavyojionea hii miche hapa, miche inahitaji virutubisho vingi sana. Sasa wakati wa kutafuta virutubisho hivyo, ndio hata ule ugonjwa au ule ukungu ambao ulikuwa umejificha ndipo unapoanza kuonekana, na hatimaye unaweza ukajikuta hata hujafanya hata mvuno mmoja, mimea yako imeshapata ukungu ambao unaweza kukusababishia hasara. Kuhusu kufunga kamba na miti, hili ni jambo la muhimu sana, jambo la muhimu kweli kweli, kwa sababu usipofunga miti maanake kwamba hata mazao hayatakuwa mazuri, kwa sababu mimea itakuwa inashika chini na magonjwa yataingia kwa haraka. Kumekuwa na dhana tofauti tofauti kwa baadhi ya wakulima katika swala zima la kufunga miti, na dhana hii inapelekea baadhi ya wakulima washindwe, kwa sababu wanaamini kwamba kufunga miti kama usasa hivi, kumbe sio usasa, kumbe ndio kilimo kinavyohitaji. Na ndio maana hata wale wenzetu ambao wanatumia vilimo vya ndani kwa maana ya greenhouse, wao wanazifungia Kamba nyanya zao zinakuwa zinatambaa kwa kwenda juu. Na sisi ambao hatujafanikiwa kuweza kulima ndani, tunalima nje, basi tuhakikishe tunafunga, tunaweka miti kwa lengo la kuweza kuisaidia hii miche iweze kukua vizuri.
Tunakusihi uendelee kujifunza kupitia Active Project Shamba namba 2, lakini pia tunakuomba usubscribe katika YouTube channel yetu ya 3D Online TV. Ewe kijana, ewe baba, ewe mama, njia pekee ya kuweza kumsapoti kijana mwenzio au njia pekee ya kuweza kumsapoti mtoto wako ni kubonyeza hapo alama nyekundu, alafu utabonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kilimo tunapokuwa tumeziweka katika YouTube channel yetu. Share, comment, like. Na kama una swali lolote linalohusiana na aina gani ya dawa tunazotumia kwa ajili ya kuzuia minyauko, lakini pia aina gani ya dawa ambazo tunatumia kwa ajili ya kuzuia wadudu kama kantangaze, basi unaweza ukauliza hapo na sisi tutakujibu. Asante, asante na Mungu akubariki.